Tulisema NIDA kwa sababu ndio kitambulisho ambacho kwa taifa kinaaminika, kina idhibati ambayo inaeleweka na hakifojiki kwa maana hakiwezi kugushiwa kirahisi. Kwa hiyo NIDA ndiyo kipaumbele, lakini hata hivyo wanafahamu ni wakati mwingine ni makusudi, tuna wakati mwingine lazima watu watamani kusema, ambayo ni haki, ndio maana iko hapo kwa mujibu wa ibara ya 18. Inapokosekana NIDA, hata kwenye maeneo mengine unaona kuna vitambulisho vingine ambavyo vina idhibati ya kiserikali pia vinavyokubalika kuweza kutumika.
Kama vipi?
Kwa mfano, kitambulisho cha mpiga kura ni kitambulisho valid. Mtu hana NIDA anaweza akatumia kitambulisho cha mpiga kura, na kuna mwingine anaweza kawa na NIDA lakini ana NIDA namba, labda pengine namba yule mhudumu si rahisi sana kui cross check kwa haraka, lakini at least walau iandikwe hiyo namba na namba yake ya simu, ambayo ukiangalia kwenye namba ya simu kwenye usajili lazima kuna namba ya NIDA. Kwa hiyo hata kama maana yake lengo letu ni tracking and tracing, kwamba huyu mtu ambaye ameingia hapa amelala kwako, tujue basi ni raia wa Tanzania, lakini pili tujue kwamba hatutaki kujua sana kwamba amekuja kufanya nini, labda kuingilia mambo binafsi, sababu tuna sheria ya ulinzi wa binafsi wa taarifa za mtu, lakini kwamba katika hilo eneo tujue ni mtu wa aina gani aliyeingia pale. Kwa hiyo ukiacha NIDA bado kuna kitambulisho cha mpiga kura. Ukiacha kitambulisho cha mpiga kura bado tuna leseni za udereva na vitambulisho. Ukiacha leseni ya udereva kuna pasipoti ya kusafiria.
Kusafiria, yeah.
Vyote hivi vitabu na ni nyaraka za serikali.
Bado
Kwa hiyo alternatively wanaweza kutumia hivyo. Sasa ukiona mtu hana vyote hivyo kidogo jitafakari, basi watumie hata birth certificate au nyaraka nyingine yote ambayo inaweza ikamhalalisha kwamba huyu mtu yuko, kwa sababu masuala ya kiusalama, ninashangaa na kusikitikia sana taifa langu kwa maumivu makubwa napoona kwamba watu tunafanya mzaha sana kwenye masuala ya usalama, alafu mzaha huu tunaofanya linapokuja kutokea tatizo mnaanza kuuliza serikali, wakati kwenye hatua za awali vitu hivi tulipaswa kuviona.
na walaki.
Haya tunayofanya tunayafanya kwetu tu, huko mifano wanaoitoa nchi za nje kwa wenzetu, mbona wanaombwa hivyo, hakuna matatizo. Ukienda hata nchi nyingine za jirani, tukiacha hata hapa mbali tu, jirani tu hapa, hazina uwezo wa usalama mzuri kama Tanzania, hakuna usalama wa kutosha, lakini hivyo vitu lazima uombe, lazima uulizwe. Na kama Mtanzania kweli kuna tatizo gani kupata nyaraka hizo? Kwa sababu nyingine za bure. Kwa nini tu usiji-identify ukaonekana kwamba wewe ni Mtanzania mzawa? Hata kama sio Mtanzania pia tunawatambua wageni kwa heshima zile ambazo wamekuja nazo. Na kama ni mgeni hapati tabu kwa sababu ana pasi ya kusafiria, haingii kwenye mipaka yetu bila utaratibu. Kwa hiyo nadhani tusifanye siasa kwenye mambo ya kiulinzi na usalama, na ndio maana wakati mwingine mnaona uhalifu unaongezeka kwa sababu ya kupuuzia details za msingi za kiusalama.
Waziri, tuje kwenye katizo lako la mikutano. Baadhi ya wanasiasa wamekuwa wakishambulia sana, wanasema mamlaka ya kusitisha mikutano hususan ya kisiasa umeyatoa wapi? Kwa sababu wanasema mwenye nafasi hiyo au mwenye mamlaka hayo ni Mheshimiwa Rais. Ni eneo gani katika katiba linakupa wewe nafasi hiyo ya kusema kuanzia sasa hivi mikutano ya kisiasa marufuku?
Hilo nalo ninasema tu kumekuwa na, nimeona na nafuatilia pia, ninasikitika pia kwa upande huo, lakini mbali na kusikitika, labda pengine hata nisikitike sana na ikaniuma sana nikapata ugonjwa wa moyo bure. Nawashangaa kwa sababu kwanza kilichosemwa sio hali ya hatari kwa mujibu wa katiba, lakini Mheshimiwa Rais amepewa powers za kuteua na kuunda serikali. Ukiunda serikali unakuwa na portfolio zinazounda kila wizara ina dhamana juu ya jambo fulani. Katika hizo dhamana kuna instrument zinatengenezwa. Katika hiyo portfolio yako unaangalia una majukumu gani wewe katika wizara yako. Moja ya jukumu la Wizara ya Mambo ya Ndani ya nchi ni hilo moja kwa moja la kusimamia masuala ya kisera yanayohusiana na sheria, usimamizi wa sheria ambazo zinaangukia within the portfolios. La tatu ni kwamba kuratibu masuala yote yanayohusika ya kisheria na kisera ndani ya wizara husika. Lakini ukiangalia Wizara ya Mambo ya Ulinzi, Wizara ya Mambo ya Ndani imejikita zaidi katika ukiacha mambo mengine ya vyombo vilivyo chini ya wizara hiyo, manake unasimamia uratibu na usimamiaji na utekelezaji wa sheria, ambao kimsingi katika kufanya hivyo ndio unazuia, yani inapotekelezeka sheria manake unaweka utii wa sheria ambao unasaidia sasa kuzuia vitu ambavyo havina msingi kama vile.
Sasa specifically, kwa sababu ninachotaka kuwasikia hapa, mimi ni mwanasheria na wanachotaka tu hapa ni kwenda kujua kifungu gani, si katiba peke yake. Katiba hii inatungwa na inasema ndio supreme law ya kwetu hii constitution, ndio sheria kuu na mama, na sheria nyingine zote zinatungwa kutokana na katiba. Sasa katiba ipo, katiba na imeruhusu sheria nyingine pia ambazo zimetungwa kwa mujibu wa katiba. Sasa kuna masharti ya kikatiba niwaambie, ambayo yapo katika maeneo mengine sitataja, lakini nataka watafakari vifungu vifuatavyo. Namba 1, ibara ya 8 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ibara
No, kwanza tusianzie mbali. Tuanze ibara ya 3 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayotambua Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi ambayo inafata misingi ya kidemokrasia, ni nchi ya kijamii na isiyofungamana na dini, na ni nchi ambayo katika misingi hiyo maana yake ni kwamba tunaendeshana wenyewe kwa kutambua kwamba ni kidemokrasia, na ndio maana tuna katiba ambayo ni ya wananchi. Kwenye preamble utaona kwamba katiba inasema sisi sio mmoja, sisi wa Tanzania tu kwa pamoja tumeazimia na tumekuwa. Sasa ukija kwenye ibara ndogo ya 3 ya katiba ibara ya 3 ibara ndogo ya 2 inaeleza kwamba pamoja na masharti hayo yaliyowekwa pale kutakuwa na utaratibu, masharti ambayo yatatolewa jinsi ya kuweza sheria nyingine kuratibu masuala mbalimbali yawe ya kisiasa au ya kijamii. Lakini ukienda ibara ya 8 ya katiba, ibara ya 8 ibara ndogo kwenye ibara ya 8 ibara ya 8 ibara ndogo ya kwanza b inaeleza the primary objective of the government shall be the welfare of the people. Wajibu mkuu na msingi wa serikali itakuwa ni kuhakikisha kuna ustawi wa watu. Ukienda ibara ya 12 inasema usawa kwa watu wote. Ibara ya 13 inaondoa ubaguzi ambao umeona maamuzi haya hayamgusi mtu yoyote, hatufanyi kwa ubaguzi. Ibara ya 14 inasema kila mtu ana haki ya kuishi. Msingi huo wa haki za binadamu, haki ya kuishi hata kwa mtu mmoja au kwa watu wengi, tunasimamia haki za kuweza kuhakikisha kwamba yale madhila ambayo kimsingi si yaliletwa, kama kuna baadhi malalamiko na kuna wakati vyombo vya ulinzi wa usalama vililalamikiwa kwamba kuna changamoto zimejitokeza hapa na pale, tumeendelea kuyatolea ufafanuzi. Kuna mashauri yako mahakamani, kuna mashauri ambayo yanaendelea yako inquiry kwa maana ya wanatafuta traces ya vitu vilivyotokea. Kuna mashauri ambayo tayari yalikwisha ripotiwa, lakini bado uchunguzi unaendelea kwa maana ya upelelezi. Sasa yenye nature hiyo hiyo ya kuvunja ibara ya 14. Sasa kama chombo na serikali tunao wajibu wa kuhakikisha ustawi wa wananchi, wajibu wa kuhakikisha kila mtu anayo haki ya kuishi. Kama ni tofauti na hapo, hiyo by natural death. Tofauti na hapo, manake wajibu wa serikali kuhakikisha kwamba inasimamia. Na kama katika ibara ya 14 hiyo hiyo ukienda ibara ya 18, uhuru wa kutoa maoni na mawazo ambao wanautumia vizuri sana, lakini utakuja kukuta wanasema tunanyimwa uhuru wa mawazo, uhuru wa nini? Ndio maana mahojiano na mimi nimekuja hapa kuweza kuja kueleza. Sasa ibara ya 21(2), uhuru, haki za kusanyana, kushirikiana na kufanya nini, mchangamano na vitu kama hivyo. Hizi zote hizi nilizozieleza zote, msingi wake mkuu mwingine uko katika ibara ya 27 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayotaka kila mwananchi, kila mtu, na nimesema mtu, kila mtu anao wajibu wa kulinda ulinzi, kufanya ulinzi na kuhakikisha kuna amani na usalama wa taifa lake, wa kila mtu, lakini pia wa rasilimali za nchi. Ibara ya 27 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa ukienda ibara ya 30 ndio inakueleza kuhusu haki, wajibu na mipaka, kwamba pamoja na kuwa na haki za binadamu tuna haki, tuna wajibu na tuna mipaka. Mipaka hiyo ni ipi? Haki ni yako kama binadamu, kila mmoja anayo haki, lakini wajibu ulionao, mimi Katambi ninazo haki za binadamu kufanya zile zilizowezwa kikatiba, iwe kwenda kwenye kuchangamana na watu, mikutano ya hadhara, labda hiki na kile na hiki. Hiyo ni haki ya msingi ya kibinadamu, na wajibu wangu mimi ni kuitekeleza haki hiyo bila kuvunja haki za wengine, bila kuleta matishio kwa wengine. Kwa hiyo nabeba haki, lakini ninavyoitekeleza au enjoyment of my rights shall not circumvent or prejudice the rights of others. Sasa napofanya kwenda kushiriki hiyo haki yangu, nisipelekee wengine wakakosa haki, wakashindwa na wao kuenjoy hizo human rights, either mmoja au kwa wingi. Na ya tatu ni mipaka, mipaka iliyowekwa kisheria kwamba inapofika sehemu katika enjoyment ya rights zangu za kibinadamu na nikajikuta navunja, ndio zikawekwa sheria mbalimbali sasa zenye mipaka. Kuna Penal Code Cap 16, sheria ya kanuni za adhabu ambayo inazuia makosa ya jinai yaliyotajwa kwa mujibu wa sheria ya kanuni za adhabu, ambayo sheria za kanuni za adhabu pia kuna sheria ya criminal procedure CPA ya mwaka 1985 na marekebisho yake, ambayo inatoa mwenendo wa pale sasa kosa la jinai linapofanyika hatua gani ziweze kuchukuliwa. Na katika sheria ile ya CPA hata arrest by private person inaweza kufanyika kama ikitokea mtu amegundua kuna uvunjifu wa amani mahali, kuna kosa limefanyika, hata mtu binafsi, mwananchi wa kawaida. Ndio maana amepewa wajibu kwa mujibu wa ibara ya 27, na kwenye CPA inatafsiri ibara ya 27 kwamba katika ulinzi wa taifa na usalama, ibara ya 27 CPA kule inakupa arrest by private person. Hata mtu mmoja pale sokoni ukamwona mtu anafanya kosa, unaweza kumkamata na ukampeleka kwenye vyombo vya sheria ili achukuliwe hatua. Sasa kwenye misingi hii niliyoisema sasa, haki, uhuru, haki, wajibu na mipaka yake iko kwenye ibara ya 30. Inasema nini? Inaeleza haki za wengine pia ziheshimike wakati wewe ukitekeleza haki zako. Nini kilichotokea? Mtakumbuka tulikuwa tumepita kwenye wakati mgumu sana kipindi cha nyuma hapa, na tunaendelea bado na hatua, na nishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, baada ya mambo yaliyotokea, vurugu na fujo mbaya sana zilizopelekea kuharibu miundombinu, lakini mbaya zaidi zilizopelekea kupoteza maisha ya watu kama ilivyosemwa kwenye tume ya Jaji Chande, lakini vivyo hivyo ilipelekea watu baadhi kujeruhiwa na kujeruhika kumejeruhika kwa upande wote, watumishi wa serikali, lakini pia raia wa kawaida, kwa sababu ya machafuko hayo na vurugu zilizofanywa, ushambulizi na fujo. Lakini vivyo hivyo mali za watu binafsi ziliharibiwa, mali za serikali ziliharibiwa zenye matrilioni ya fedha kwa thamani ya shilingi, na mali za umma ni za kwetu sisi wote, kila mmoja, kila Mtanzania, ambazo tumezipata kutokana na malipo ya kodi na malipo na fedha nyingine zozote ambazo zinapatikana kwa mujibu wa utaratibu wa kibajeti kwenye hazina. Rasilimali za nchi zinapochomwa moto, zinapoharibiwa miundombinu, maisha ya watu yamekuwa hatarini, wengine wameumizwa, wamefanya nini? Kwa kweli tunarudi kwenye jukumu la serikali la kuhakikisha kuna ustawi wa wananchi kwa mujibu wa ibara ya 8 ya katiba. The primary objective of the government shall be the welfare of the people. Moja ya welfare ni kuhusu wanalindwa, wawe salama, waishi kwa amani, wafanye majukumu yao. Na kwa sababu ibara ya 8 inasema the government shall be accountable to the people. Serikali itawajibika kwa wananchi. Kuwajibika ni pamoja na pale inapoona kwamba kuna vitu vya hovyo, vurugu, machafuko yametokea, wanauliza serikali ilikuwa wapi, kama yale yaliyotokea kipindi kile. Lakini pia serikali itapata madaraka yake kutoka kwa wananchi. Tumepata madaraka kutoka kwa wananchi. Tunapaswa kusimamia welfare, tunapaswa kusimamia kwamba kila mmoja awe na haki. Kuna mali za watu binafsi, maduka yalichomwa moto, kuna watu tuliona pale, kuna picha, video zipo nyingi sana za ushahidi kabisa za vielelezo. Kuna wengine walikuwa na watu binafsi wana CCTV camera wameonyesha. Hayakuwa kwa namna yoyote ile kusema kwamba ni maandamano, kwa sababu utaratibu wa maandamano umeelezwa kwenye Police Force and Auxiliary Services, utaratibu wake. Lakini pia it's not an absolute right, it is subjective. Why? Kwa sababu kuna utaratibu wake, ukiukiuka naye kagundulika hayo, tunayo vyombo vya ulinzi na usalama vinayo haki ya kufanya intervention, kuingilia, na lakini haitafanya interference kama mnafanya utaratibu. Kuna vitu viwili ambavyo lazima taifa lijue, kuna intervention na interference. Sisi hatujafanya interference of rights. Interference ni kuingilia haki za watu. Tumefanya intervention kuenda kwenye kusimamia kwamba kwa hali hii athari kubwa inaenda kutokea.
Ushahidi uliopo wa wazi, nina simu hapa ambayo niliitoa kwa umma, watu wameeleza kwa kina. Kuna message pale zinajieleza. Wanaotoa message hizo ni Watanzania kwa namba zao za simu, wametoa ushahidi. Wengine wamediriki kuja ofisini kueleza juu ya mpango mbaya na muovu wa kufanya vurugu katika tarehe hiyo ambayo wanahitaji. Sasa mimi nasema kama waziri wa mambo ya ndani, na jukumu hili nimepewa kwa kiapo mbele ya Mungu Mwenyezi, kwa sababu nimeapa kwa Biblia, lakini pili nimeapa kwa katiba, na tatu nimeapa kwa mamlaka ya nchi ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mkuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Wajibu huo nimeubeba kuhakikisha kwamba nchi inakuwa salama katika kipindi hicho. Kutokufanya hivyo maana yake sijatekeleza wajibu. Kwa nini? Tungoje nikuulize, kuna swali tu la msingi tuwaulize Watanzania. Yale yaliyotokea Oktoba 29 na hatua mbalimbali nzuri ambazo zimechukuliwa na serikali na ambako kweli the government is so much concerned, rais yuko so much concerned na alizungumza kwa maumivu na kwa masikitiko makubwa juu ya yale yaliyotokea, kwa sababu mliona ilivyotokea. Hayakufuata utaratibu wowote. Hata duniani kote kusingeweza kuwa na maandamano siku ya uchaguzi. Nchi nyingi mimi nimeenda duniani, kusingekuwa na utaratibu huu, hata kama ingekuwa ni wapi, siku ya uchaguzi isingewezekana kufanya hivyo. Lakini walifanya technically hivyo wakijua askari wamegawanyika, wameenda katika kila kituo. Walifanya hivyo wakijua kabisa kwamba tukivuruga amani na utulivu na usalama tutaharibu uchaguzi. Walifanya hivyo wakijua kabisa kwamba huu ni mkakati wa kutengeneza fursa ya kujipatia mali kwa njia zisizo za uaminifu. Hivi baa inahusika nini? Kwa nini watu wameingia baa, wamekunywa bia, wamechukua fedha, wamepola? ATM zimehusikaje? ATM benki zimevunjwa. Sasa benki zinahusikaje na siasa? Zinahusikaje na haki? What is the expression of right? Kushambulia vyombo vya ulinzi na usalama, kuna wanahusikaje kama ni haki, expression of right? Sasa kuna vitu vya msingi ambavyo tujiulize, hata mataifa makubwa ya nje na ya yenyewe yajiulize, hivi kwenye nchi zao wangeruhusu hiki kitu? Na leo matishio yako kila mahali, kuna vipeperushi vinasambazwa, wamekaa kimya. Kuna kauli za wanasiasa zimetamkwa majukwaani zikihamasisha watu kufanya fujo, kufanya vurugu, kwenda kinyume na utaratibu. Wanaharakati wamesikika wakihamasisha kufanya vurugu. Viongozi wa dini baadhi wamesikika wakisapoti, na mbaya zaidi leo kiongozi wa dini anadiriki kutoka hadharani kumpinga Katambi ambaye anazuia mauaji, kwa sababu vurugu yoyote, hakuna vita haina macho au vurugu haina macho, chochote kinaweza kutokea, iwe kwa serikali iwe kwa raia. Sasa leo kuna watu ambao sio wanasiasa, kuna watu ambao sio hawahusiki kabisa na mambo haya mengine. Yeye anachojua ni afanye biashara yako Kariakoo, afungue duka, mambo yaende. Mwingine anataka aende akafanye kazi yake pale, mama auze genge lake, bodaboda abebe abiria, afanye nini. Hawahusiki na mambo haya yanayohusika. Kwa nini tuanze kuhamasisha kisiasa kwa hoja ambazo tayari zimejibiwa? Moja ya hoja wanaosema ni katiba mpya. Katiba mpya, mchakato tuliuanza toka serikali ya awamu ya 4 ya Mzee Kikwete. Katika kipindi kile mtakumbuka walioamua kuondoka nje ni wanasiasa hao wao, wakaua mkata.
Waziri,
Nataka niseme tu kwa kifupi sana, wakaua mjadala wa katiba mpya iliyotumia gharama nyingi na fedha za serikali, wakakubaliwa kwa utashi mkubwa wa Chama cha Mapinduzi, serikali ya Chama cha Mapinduzi wakati huo wakakubali, ikashindikana. Lakini wanasiasa wao pia, iwe aidha ni chama hiki au kile, labda cha Mapinduzi au ni upinzani, kwa kupishana ikashindikana mchakato. Hatua nyingine imekuja sasa, wameeleza katika serikali ya awamu ya sita, serikali ikasema sawa, tuko tayari na imewekwa kwenye mpango na makubaliano yapo kupitia Wizara ya Katiba na Sheria, na nimemsikia waziri mara nyingi mpaka kwenye hotuba nimesikia kwamba utaratibu wa kuwa na katiba mpya upo na unaandaliwa na serikali na utakuwa shirikishi kwa kila mmoja, kwa sababu katiba tunavyosema sisi kwenye preamble inasema sisi wa Tanzania. Sasa hakuna mtu mmoja anaweza akasema yeye ndiyo Tanzania kwenye preamble.
Kwa kifupi, utaratibu wa kutafuta katiba mpya upo.
Kwa hiyo huu utaratibu upo kama ni swala la katiba mpya. Swala la kuhusiana na masuala ya ajira za vijana, kuna fedha nyingi zimetolewa kila sekta kwenye bajeti hii. Sekta ya kilimo kuna bajeti BBT Building Better Tomorrow. Kwenye madini kuna bajeti Mining for Better Tomorrow.
Imewekwa fedha kwa ajili ya vijana na madini na uchimbaji na vitalu vinatolewa bure na mafunzo. Ukienda kwenye kilimo vivyo hivyo, mafunzo, pesa zinatolewa bure. Ukienda kwenye mifugo na uvuvi vivyo hivyo, ufugaji na nini, na fedha zinatolewa zaidi ya bilioni 10. Nenda kwenye miradi mingine, mfuko wa uwezeshaji wananchi kiuchumi zaidi ya trilioni 3 zilitolewa kwa mwaka yule wa fedha na this time zitatolewa. Na wizara maalum ya vijana ikaundwa, bilioni 200 zimetolewa kwa vijana wote walio kwenye shule, walio kwenye elimu, zimetolewa fedha za bodi ya mkopo zaidi ya karibia trilioni 1. Ukiangalia vijana ambao wako kwenye mifumo mingine isiyo rasmi, VETA zimejengwa kila maeneo na fedha zinatolewa. Maanake hiyo ni kuadresi masuala ya vijana, na rais alisema kwamba tumewasikia, tunaenda kuadresi hizo issues.
Waziri, nataka tumalizie ya mwisho.
Sasa ukienda ya mwisho pia kwenye hiyo ajenda, kwamba ndio maana nikasema kwamba kama kuna mtu anadhani ana ajenda ya msingi itakayopelekea kwenye hicho kinachosemwa ni maandamano au uchochezi au vyovyote vile, waziri wa mambo ya ndani nipo, nipokee hizo hoja kokote watakotaka zitafika. Hata kama tutaambatana nao mimi kwenda hata kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nitawapeleka kama itakuwa ni kuna hoja hizo ambazo zinataka zifanyiwe majibu, lakini sio kwa utaratibu wa watu walio nje ya nchi kuchochea vitu na wengine ambao wamekimbia labda pengine wameenda tu kukaa kwenye nchi za nje kwa lengo la kuichafua Tanzania. Tanzania leo ni target, ndugu zangu wa Tanzania, kama mjui. Sisi ni target kwa sababu duniani leo kuna vita kubwa ya kiuchumi, na mnaona hata mataifa makubwa yanapigana, mataifa yanavutana, wanaharibu nchi zao za asili. Watu wakimbizi wanakimbia wanaenda kwenye nchi zilizo na amani. Leo Tanzania sisi tumekuwa na historia ya kitovu cha amani. Tumelea wakimbizi zaidi ya milioni 1 hapa, tumeendelea kuwarudisha hatua kwa hatua, ya 87,000 wamerudi, sasa tumebakiza 155,811 wako hapa, wametoka kwenye nchi zao zilizochafuka, wanatamani kuona kuna amani inarejea, na tumeanza kufunga kambi ya Nduta, tumefunga na nyingine Nyarugusu tutafunga. Leo tunataka sisi ndio tukaende kuwa wakimbizi wa nchi za jirani ambazo tumeishi kule. Kwa kweli tutakuwa hatuitendei haki nchi yetu.
Waziri, tumalizie, tumalizie kwa wananchi,
Niseme tu la mwisho, labda pengine kwa wananchi,
dakika sekunde 30.
tusisikilize sana wakati mwingine maneno ya baadhi ya wanasiasa, kwa sababu wanasiasa wote si kwamba kwa kweli ni wakamilifu kwa kiwango hicho. Tusisikilize hayo maneno ya tukaharibu amani ya nchi yetu. Wapo wanasiasa wengine ambao haaminiki, kesho anaamka yuko chama hiki, kesho kutwa chama hiki, kesho kutwa chama hiki, kesho kutwa chama hiki. Lakini hivyo hivyo wapo wanaharakati au hawa wakati mwingine wanasheria wanaoji, sio wanasheria wote ni wazalendo. Kwa mwanasheria haimaanishi kwamba wewe ni mzalendo wa taifa letu. Wanatamani kuona machafuko yakitokea. Wakati sasa yanatangazwa kwamba kutakuwa na vurugu zisizofuata utaratibu wa kisheria, walipaswa kuwahoji kwanza wale wanaosema watachoma shule, wanaosema watachoma nyenzo kuu za uchumi za nchi yetu, wanataka kufanya hivyo kwa mujibu wa kifungu gani cha katiba? Nadhani watu sahihi kuulizwa walikuwa wale. Kiongozi wa dini amejitokeza hadharani anampinga Katambi ambaye anataka watu wasife, watu wasiumizwe, rasilimali za nchi zisichomwe. Nadhani angekuwa sahihi kuwahoji hao wanaotaka kuandamana kwa hoja zipi za msingi walizonazo, kwa maslahi ya nani? Kwa sababu Watanzania wote milioni 61 sio wanasiasa, sio wanasiasa. Vyama vya siasa hivi hata vinavyo nani hivi unakuta vina wananchi labda milioni 1, kikubwa sana labda kina milioni 15, lakini sio Watanzania wote kwamba wako kwenye siasa.